Kilivurugika chini, kiligaragara. Yaani huyo ni Mungu ambaye sasa wewe usisema, sasa watu watanionaje? Watanionaje hao watu? Mungu akaanza kushughulika na miundombinu ambayo iko ndani. Anashughulika na miundombinu. Ile inaitwa ni operation. Operation ya kufumua fumua kabisa. Kuvunja vunja kwenye ile kiburi ambacho unacho. Kufanya wewe tayari uweze kutumika kwamba wewe sasa ni chombo kitachoweza kutumika. Nililia siku ile, niligagaa, yaani nguvu ilijazwa kawaida. Nilifurika kama zilitoka. Yaani hivi na hivi, hakuna cha namna yote kwamba wewe ni nani, hakuna cha umaarufu kwamba wewe ni nani. Yaani wewe unajia mbele za Mungu. Position yangu eneo la kazini halina mahusiano napokwenda kumwabudu Mungu. Hivyo vitu vinabaki huko. Lakini napomtaka Mungu ni lazima niingie katika viwango anavyovitaka Mungu. Nifurike mahali pale. Kulia na kububujika ni Roho Mtakatifu, wala siwezi kuzuia. Ninawaambia kanisa, tumtafute Mungu kwa bidii. Tutamwona Mungu katika uzuri wake. Tutamwona Mungu katika uhalisia wake. Tusirudi nyuma. Kanisa, naomba tusimame.